Ya rais kutupiwa kiatu. Nataka niseme ya kwamba vijana msitumike vibaya. Mimi sipendi Ruto, mimi mwenyewe sipendi Ruto, lakini mara mingi sana mimi kama Nuru Okanga, kama sitaki mwanasiasa, siwezi enda mahali yako, nitakaa kwangu ama hadi usiku wa manane.
Leta nikushikie. Amu akuite
Wakati Ruto alikuwa hapa Catholic, mimi kutoka hapa Jacaranda mpaka Catholic sio mbali, ni distance kidogo sana. Sikuenda kwa sababu simpendi.
au kujipeka.
Naweza enda hapo hasira inishike nijikute kwa mikono mibaya.
Ni kweli kweli.
Huyu ni rais ambaye amechaguliwa na kutupia Ruto kiatu hiyo, huyo mtu alihatarisha maisha ya wananchi wale walikuwa pale.
Na inaonyesha
Hiyo ni kuhatarisha na inaonyesha pia usalama kwa nchi yetu imedorora. Juu kama mtu anaweza simama na arushe kiatu ifikie rais, je, mtu kama wa chini mwenye hana ulinzi? Na tena zaidi ingine tunaweza kuwa tunaongea na pengine hii kitu ilipangwa ili story ya Matiang'i yenye ilikuwa ina trend wiki mzima, hiyo story ya Matiang'i ifunikwe, ya Ruto iendelee juu. So serikali ikitaka kumalizana na kitu ambayo iko kwa inaenda viral, inatumianga njia yote. Ruto alijua aje hiyo kiatu inakuja ndio block aweke mkono. Na Ruto wakati wale vijana walikuwa na moheko kule, ilikuwa Mandera ama Turkana, ile hasira Ruto alikuwa nayo, wale vijana wa Kihekol at Ruto must go, Ruto ni mwizi. Ile hasira Ruto aliongea nayo inaonyesha uka alikuwa na hasira mbaya. Kwa nini hii ya kupigwa kiatu aliendelea na motion yake? So mimi nataka niambie vijana wa Migori, hatusemi ati ni Wakuria walipiga Ruto, hatuna evidence kwa sababu Kuria iko wapi?
ni Wakuria. Ni Wakuria. Ni Wakuria.
Hiyo ni kaunti gani?
Ni mwisho huko.
Wakuria hawajui kurusha kiatu, hawajui hata kurusha mawe. So mimi nataka niambie vijana, mkitumika na mwanasiasa, chunguza hii 200 nimepewa, italisha bibi yangu, itasomesha mtoto mpaka amalize university. 200 ni kitu nakula hapa Marago na inaisha.
Unaona hiyo gari? Unaona ile gari?
So mimi nataka ni advise vijana tuwachane na ugomvi.
Hiyo gari inanikalianga.
2027 ndio tuko na nafasi ya kuelect president mwingine. 2027 ndio tumepewa nafasi, na ukishapewa nafasi 2027, wewe mwenyewe enda kwa ballot ujiulize, je, Ruto nimekuwa na maisha mzuri ama mbaya?
Na ile Na uchukue risasi. Risasi ni kitambulisho, ni kitambulisho.
Risasi na ID, kitambulisho, hiyo ndio risasi, hiyo ndio risasi tutatumia kuondoa Ruto 2027 kwa ballot paper.
Hiyo ndio risasi. Hiyo ndio risasi. Na kama una risasi
Kama una risasi ambayo ni ID, wewe umeisha.
identity,
Hiyo identity ID.
risasi ya kuondoa Ruto ni kuchukua ID
Baba alikuwa anasema mzuri, baba alikuwa anasema mzuri, kuwa na risasi kwa mkono. Nimebaki na risasi moja, nimebaki na risasi moja.
moja.
Hii risasi moja itapiga mahali nataka itoboe ama itagwama. Tuko na nafasi 2027 ya kwenda na Ruto kwa ballot na tumwambie maisha yako umeongoza miaka 5, wewe enda nyumbani, tuingize mtu mwingine.
Tumpeleke Sugoi kidogo hapo.
Lakini hii maneno ya vijana kujitokeza kuanza kupiga rais na viatu, ati Ruto aende.
Ati Ruto aende.
Mimi sipendi Ruto, lakini mimi siwezi piga Ruto kiatu, siwezi.
Chukua ID, kitambulisho.
Hiyo ni makosa kubwa, makosa kubwa, na kashifu hiyo kitendo nikirudia, ni kitu ya kuhatarisha wale wamama ambao walienda hiyo mkutano ya Ruto. Ruto angekuwa mtu mbaya jana, Wakuria wangebaki wote, wangeuliwa.
Ako na utu.
Ako na utu.
Ako na utu.
Na wakati hiyo kitu inafanyika, Kenyatta alipigwa mayai, watu wangapi walifagiliwa?
Ako na utu. Ingefagiliwa huko. Ingefagiliwa, ako na utu.
Ruto tunaweza sema Ruto ako na utu kidogo, kwa sababu after kupigwa kiatu aliendelea na speech, security ikawa tight na ikamalizika.
Na kamaliza mambo yake.
Mwisho nataka ni advise tu tena vijana, masabu chief, masabu chief wa ushago, tafadhali masabu chief, masabu chief, masabu chief, masabu chief na chief na wa maguru na wazee wa vijiji.
Na machifu na mawazee wa vijiji.
Kuna vijana wengi huku Nairobi wamekuja na wana ID. Masabu chief.
Unawarudishia.
Tunataka tupange siku tuchange fare, turudishe hao vijana kwenu, muwape ID ndio warudi Nairobi.
Inaleta aibu.
Hatuwezi kaa na watoto kwa bunge. Tuko na watoto wengi hapa kwa bunge hawana ID. Tuko na aibu kubwa kwa hii bunge yetu. Mtu anapiga mdomo kwa social media, anapiga mdomo, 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 Ruto 10 bila break, Ruto 10 bila break. Ukimuuliza soma namba ya ID, ati unajua nilipotea, nimeapply. Hata ID ikipotea, unajua namba ya ID kwa kichwa.
Mm.
ID imepotea, lakini mimi ID yangu imepotea mara ngapi? Mara tatu.
Si unamweka kwa kichwa.
Naenda kule na report, wananiuliza namba ya ID, napeana, naenda hapa Mama Lucy na apply, inakuja. Mtu namuuliza basi imepotea, soma namba ya ID.
Eh.
Ati sijui nimesahau.
Analeta bibi yake
Anaandika jina ya bibi yake.
ya girlfriend. Inaandika muende mutuko huko.
So mimi nataka niambie masabuchifu wa Ushago na hii ripoti wafikie katika bunge, hasa upande wa Western, Waluhya. Waluhya ndio tumegundua tunapiga mdomo na hatuna ID. Waluhya 10 bila break. Utasema 10 bila break na huna kifaa ya kutoa Ruto, hauna ID. Na watu kama hao ndio wanatusumbua kwa bunge hapa na kelele parr, parr. Wanapiga mdomo kama kifirimbi. Kama nani?
Eh? Leo ule mbra unaitwa kwa nani? Ule wote wanajijua hapo ndani.
Nani? Anaitwa nani huyo Brown?
Ati hii mapua hii ya
Heart of Lion. Heart of Lion.
hata fly.
Watu washike ID, na tukikuwa na ID hii itaenda polepole na itaenda sawa. Si kwa maneno, mimi nakupenda sana.
Maybe tu Nuru, ukimalizia, kuna habari ambayo kidogo imekuwa ikienea sana. Unajua huyu jamaa ni rafiki yako sana, Mheshimiwa Babu, na kuna kijana alijitokeza akitoa matamshi ambayo kidogo ni kama inaleta wasiwasi kulingana na sura ambayo inaendelea saa hizi, waheshimiwa wanauliwa staili hii. Akasema mahali popote atakutana na Mheshimiwa Babu ako ready, amejitolea kummaliza.
Mimi hiyo kitu niliongea jana na bado tena nitaongea, kwa sababu kwa saa hii tumeona ameongea hivyo na mbunge Ong'ondo Were ameuliwa hata wiki mbili haijaisha, na inasemekana kulingana na nukuu, mimi na nukuu waandishi wa habari Citizen wakisema ya kwamba wale walihusika kwa hiyo mauaji wameshika askari mmoja kutoka Utawala, askari mwingine kutoka hapa nini hapa
Yes. Central Police. Central Police. Central Police.
Central Police. So mimi nataka sherehe iwekwe. Hawa mapolisi wamezoea raia. Polisi anaua, anashikwa,